Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Orpa Ibrahim kutoka Morogoro Tuliani.
Ndio.
Nilikuja hapa mwezi wa 4 na wifi yangu, nilikuwa naumwa, hali yangu ilikuwa sio nzuri.
Aha.
Mimi mtumishi niseme kwamba labda kuna kitu kilikuwa kinanisumbua mwilini mwangu.
Ndio.
Nimehangaika, nimeenda hospitali, sikupata majibu ya aina yote, nikaambiwa kwamba hakuna tatizo.
Ndio.
Nikiwa nahangaika, nikiwa na mdogo wangu ambaye kutoka mimi ndio ananifuatilia mimi.
Aha.
Basi nikilala mtumishi, nikisema nisinzie natingishwa mwili mzima. Nikamwambia mama, mbona najisikia vibaya? Akasema kwani umelalaje? Nikamwambia sijui, mbona natingishwa mwili mzima afu mwili unakufa ganzi, miguu hii inakufa ganzi. Basi akasema ngoja tuende kwa mdogo wako. Tukatoka hapo tukaenda kwa mdogo wangu. Vipi, mbona sasa hivi mmekuja saa 10 hii? Akasema dada yako anaumwa. Tatizo nini? Anasema kwamba akilala anatingishwa mwili mzima.
Hiyo ni saa 10 ya usiku ya mchana.
Saa 10 ya usiku.
Aha.
Basi mdogo wangu akanibeba kunipeleka hospitali kwenda kupata vipimo vyote. Nikaambiwa kwamba hakuna tatizo lolote. Basi tukarudi nyumbani, tukaanza kuhangaika kwa waganga, tumeenda kila sehemu, yani hela zimeteketea nyingi.
Hela.
Mpaka nimefukiwa chini ya shimo na sanda.
Ukavikwa sanda ukafukiwa.
Nikafukiwa na tindi la ndizi likawekwa pembeni, nikaambiwa huyu anataka kuchukuliwa msukule.
Nini kiliwekwa pembeni?
Nitaka nichukuliwe kwamba msukule, mganga anacho.
Nini kiliwekwa pembeni? Yaani ulifukiwa na nini?
Nilifukiwa na tindi la ndizi, lile ndizi ile.
Aha.
Nikafukiwa pembeni.
Wakasema wanataka kutoa msukule. Haya, tuambie.
Basi kutoka hapo nikarudi nyumbani, hali ile ikawa mbaya. Nikamwambia wadogo zangu na kaka zangu, mimi naona kwa shirikina nimetembea sana. Basi nikamwambia wifi, hebu nifungulie channel ya Mwamposa nimsikilize, mbona nasikia kwamba anasaidia. Basi fungua wifi.
Aha.
Siku hiyo nikaangalia, akaambiwa chukua maji ya upako kunywa, nikanywa yale mafuta.
Ukainua maji na wewe.
Nilivyokunywa, nikawa naonyeshwa vitu vya maajabu vinakuja. Mara namuona jirani yangu kashika tunguli, anasema we lazima nikuue tu, unalinga wewe, unajua kutafuta pesa, mi lazima nikumalize.
Baada ya kutumia maji ya upako.
Nikasema mimi maji haya niliyotumia utashindwa. Basi nikatafuta nauli, akasema mimi sasa ndugu, sisi tumeshamaliza nauli, utaenda na nini? Nikamwambia mimi nitaenda kwa sababu kuna biashara zangu ninazofanya, hiyo nauli itanitosheleza. Basi nikaja na wifi yangu hapa, ikiwa siku ya kongamano la kula keki na kukanyaga wakati huo naumwa.
Saa hiyo unaumwa.
Nikaja hapa na wifi yangu tukakaa kule. Nilivyokunywa maji hayo nikakanyaga mafuta, kile kikopo cha mafuta nikanywa chote.
Ukameza chote.
Chote. Nilivyotoka nje nikaanza kutapika vipande vya nyama tupu, nyama mbichi.
Nyama mbichi.
Nikatoka nikamwambia, nataka nikajisaidia nipeleke uani, akanipeleka kule. Nikajisaidia choo ambacho yani kama kiini kile cha yai, kile cha njano, singi limejaa. Kutoka hapo Mungu akanisaidia kwa kweli. Nilivyorudi nyumbani nikamwaga maji nje, nikaingia ndani nikamwaga na mafuta. Asubuhi tunaamka tunakuta paka kafa nje.
Kafa nje.
Kafa nje.
Mlipiga picha?
Picha nilipiga lakini simu yangu ikawa imepasuka.
Aha. Mkakuta paka amekufa nje.
Amekufa nje. Tukalala. Kesho yake mama akasema, mbona unapolalia pale kuna wadudu wamejaa sana? Wadudu gani? Naingia ndani, wale wadudu sio nzi wala sio nini. Nikachukua maji yale nikamwaga pale ninapolala, wale wote wakapukutika mpaka natoa wadudu. Basi tukaendelea tena kuendelea kumwaga hayo chemichemi ya kukomboa familia. Kwa kweli yani nilikuwa naona maajabu mengi. Mara akaja mjusi anakaanguka tena akafa. Siku moja tunapiga story usiku, kapita ndege. Alipopita ndege akalia ngwe, akaanguka chini akafa hapo hapo.
Ndani.
Nikamwagia maji nje karibu na mlangoni.
Aha.
Basi na mimi Mungu kanifungulia kwa kweli, na sasa hivi nimepona. Na Nimepona kabisa.
Umepona kabisa. Pigieni Yesu makofi.
Na niliandika maombi yangu 12. Nimejibiwa. Niliandika mdogo wangu anasumbuka sana, akawa anakopa mikopo benki, yani alikuwa na maendeleo mazuri na yeye ndio alikuwa anatusaidia katika familia.
Nini kimetokea?
Lakini kimetokea, yani jana ananipigia simu ananiambia, dada nimefika kwa Mwamposa.
Mdogo wako?
Nikasema kwa mdogo wangu kabisa. Nikasema kweli, maana yake yeye hela zake zinaishia kwa waganga. Mganga hata amwambie 200,000 500,000 anatoa tu.
Sasa hivi yuko wapi?
Yupo hapa hapa.
Mwambie njoo.
Pita njoo.
Na nimekuja na wifi yangu, naye alikuwa anaumwa koo, yani hamezi kitu cha aina yoyote, na yani ana miguu inakufa ganzi, alafu nguvu hana.
Nini kimetokea?
Kimetokea, nikamwambia twende kwa Mwamposa, kakaangu akasema basi uende na wifi yako. Nikamwambia sawa, wifi yangu yupo hapa, na jana kahudhuria maombi na sasa hivi anaendelea vizuri.
Baada ya jana ameanza kula.
Baada ya jana
Ameanza kula.
Dadangu yupo, dadangu naye yupo, nimekuja naye na wifi yupo.
Hey, wote. Njoo tu na kaka yako kwanza.
Apostle, dada baada ya kupona kuna watu walikuja nyumbani kwake wakaanza kumuomba msamaha.
Ah. Tuambie hiyo kidogo. Tuambie kidogo hiyo haraka.
Baada ya kupona nikasema Mungu hebu nisaidie, nisaidie kupitia haya maji na mafuta nayomwaga. Huyu mimi ni mtu gani aliyonifanyia kitendo kama hiki? Basi kutoka hapo nilikuwa na rafiki ambao permanent, yani siri zangu anazijua yeye na za kwake anazijua yeye.
Rafiki wa karibu.
Rafiki wa karibu, lakini anapita hanisalimii wala cha nini, na mimi miezi 6 sipo nyumbani. Watu wanakuja ananipa pole, wakasema lakini mbona tushatangaziwa wewe kwamba umeshakufa? Nikamwambia hapana, mimi sijafa, mbona ni mzima. Basi wanakuja wazee wa heshima ambao mimi wala sio umri wangu. Wanasema dada pole sana, lakini tusamehe. Wanapiga magoti. Nikamwambia kwa sababu gani? Akasema jamani, tumekuhangaikia sana na huyu rafiki yako, tumemwelekeza waganga wengi wakuue wewe.
Ili uharibi Aha.
Lakini mwisho wa siku tumeshindwa. Nikakaa
Njoo. Njoo. Njoo na brother yake hapo. Hawatakuweza katika jina la Yesu Kristo. Ndio utagundua maisha ya watu wengi, maisha ya watu wengi yanaharibiwa.
You realize many of people's lives are destroyed.
Maisha ya watu wengi yanaharibiwa kwa sababu ya watu kutokujua.
Many lives of people are destroyed because of the people not knowing.
Mwingine anakufa.
Some will die.
Apostle, pia anasema biashara yake alikuwa na mtaji wa shilingi milioni 1, alikuwa anapata faida shilingi 30,000 Ndiyo mtume, lakini baada ya upako katika ile biashara ya shilingi milioni 1 anapata 300,000 faida.
Kwa siku. Pigia Yesu makofi. Dada, hebu tuambie kidogo, biashara ulikuwa unafanya?
Biashara yangu ilikuwa nayumba sana, nilikuwa nakusanya samaki kutoka Bagamoyo.
Ulikuwa unapata faida?
Nilikuwa napata faida, nachukua mtaji, nilikuwa nachukua mtaji wa 800,000 au milioni, napata faida ya 30, 50,000. Lakini sasa hivi baada ya upako kuendelea kukanyaga mahali hapa, yani naleta mzigo wa milioni na napata faida 300,000, 250,000.
Baada ya upako, Pigia Yesu makofi. Unayo furaha?
Nayo furaha na nimeshanunua pikipiki.
Umeshanunua na pikipiki?
Na sasa hivi nina mahindi gunia 130.
Una mahindi
Gunia 130.
Pigia Yesu makofi. Waliotaka kukumaliza watajimaliza wao.
Your adversaries will finish themselves.
Nyosha mkono juu. Wifi yako naye amefunguliwa na ndugu zako wamefunguliwa.
Wapo hapo.
Haya, uwe na amani. Nenda ukastawi zaidi. Brother, unataka Mungu akufanyie nini? Leta mafuta.
Nataka Mungu anisaidie ili niendeshe mtaji wangu mwenyewe.
Dadako Dadako anasema umeenda kwa waganga sana.
Ni kweli nimehangaika sana.
Na hela umetoa sana.
Na hela nimetoa sana.
Yesu anakufungua bure.
Amen.
Amini tu.
Amen.
Weka mikono hivi. Jesus name. Uko huru, nenda ukafanikiwe. Amen. Nani mtenda miujiza?
Right now is our time to